Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.
Aljasadi ndio mwili wako wewe mama yangu. Tazama namna mwili wako jinsi ulivyoharibiwa. Mwili wako umeharibika katika mazingira gani?
Allahu akbar.
Huo mwili mmoja, lakini una mambo mengi zaidi ya moja. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hebu angalia kinachokusibu katika mwili wako, ukitafakari mara mbili na umekihangaikia mara ngapi, na mpaka leo haujapata majibu, majibu ambayo ya kuweza kutoharisha na kufanya mwili wako uwe sawa sawa.
Allahu akbar.
Sema la ilaha illallah.
Allah, la ilaha illallah.
Mama yangu, hapo ulipo ndani ya mwili wako kuna kitu ambacho kiko katika akili yako. Hicho kitu kinatamani kufanikisha kile ambacho unachokitaka, lakini mpaka leo haujaweza kukifikia.
Allah, Allah akbar.
Uongo kweli?
Kweli.
Mpaka leo haujaweza kukifikia. Uongo kweli?
Kweli.
Hakuna mafanikio yote yanayokuja isipokuwa lazima uweze sasa kukaa chini na kumwomba la ilaha.
Illallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, waja'ala min al-ma'i kulla shay'in hayy, amejalia kila kitu kuwa hai kutokana na maji.
Hakika.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama, mwili wako uliokufa kwa maradhi, maana mwili wako umekufa na maradhi, lakini pia mwili wako umekufa katika namna ya kupoteza kumbukumbu, lakini pia mwili wako umekufa. Kuna watu hapa hawaoni vizuri, macho yao yanakiza. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini kuna wengine hawasikii vizuri, lakini kuna wengine pia ndani ya miili yao kuna vitu vinachoma. Inafikia mahala, mama yangu, wewe ukiwa unatembea, maana yake una raha, unashindwa walau hata kudundadunda katika ardhi kwa ajili ya kuutikisa na kufanya mwili wako uwe imara.
Allahu akbar. Allah.
Mama yangu, katika imani ya Kiislamu, haya maji ambayo Mungu ameyazungumzia ndani ya Qur'ani ndo yale ambayo siku ya jana Sheikh ameyasema, leo atayatoa hapa uwanjani. Sema inshallah, sema tena inshallah.
Allah Allah. Zait, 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 zait.
Wale wanaosumbuliwa na matatizo ya kumbukumbu katika vichwa vyao, hususan kwa watu wazima, lakini pia kwa watoto.
Naam, naam.
Mama, umepoteza kumbukumbu katika akili yako. Allahu akbar! Wallahi, kuna kitu kibaya sana ambacho kiko ndani ya kichwa chako, kwa sababu hiyo kumbukumbu ambayo wewe unayopoteza inaweza ikasababisha hatari aidha kwa familia, au inaweza ikasababisha hatari kwa majirani, ama inaweza ikasababisha hatari katika mazingira ambayo kwamba yanakuzunguka. Hebu tazama, mmoja katika watu aliambiwa maneno ambayo aliyoambiwa yalikuwa ni maneno ya siri, na badala yake baada ya kuambiwa maneno hayo ya siri, yeye ikafikia mahala akaja akasema hadharani mbele za watu. Kilichomkuta mtu yule, alikatwa shingo yake, kwa sababu yale maneno hawakustahiki watu wengine wayasikie. Baada ya kuambiwa, kutokana na kumbukumbu hana na kumbukumbu ilipotea, yule aliyempa siri alimwambia usiiseme, lakini kwa kuwa amepoteza kumbukumbu akajikuta anaisema siri ile mbele ya kadamnasi ya watu. Miongoni katika watu ambao hawakupaswa kusikia haya maneno alikuwa ni katili ambaye aliyepitiliza. Alichukua kisu chake na kisha akaenda akakatwa shingo yule mama. Yule mama pale pale akafa baada ya kuwa amepoteza kumbukumbu. Ile siri ambayo kwamba aliyoambiwa yeye akaitangaza hadharani. Huyu amekosea ama hajakosea? Amekosea kwa sababu alishindwa kupambana mapema kwa ajili ya kuitengeneza akili yake ili iweze kuwa imara, kwa ajili ya kuweza kutengeneza energy ndani ya akili yake. Wengi tumepoteza energy katika akili zetu. Miongoni katika mambo ambayo yanayopelekewa sisi tuweze kusahau sahau, kwanza kuna kiumbe mmoja anaitwa Aridho. Huyu ni jini ambaye hukaa katika akili zetu, hukaa katika ubongo wa mbele na wa nyuma kwa ajili ya kuvuruga zile kumbukumbu, lakini pia hukaa katika akili za watoto. Wakati mwingine mtoto unaweza ukamtuma dukani, nenda kanunue unga, lakini pia chukua na sukari robo. Mtoto huyu anatoka na kwenda dukani, akifika pale dukani moja kwa moja ananunua yale maandazi ya Bakhresa, lakini kama hiyo haitoshi anaulizia na mchuzi dukani kama upo. Muuza duka anasema hapa hatuuzi mchuzi. Mtoto amesahau nini ambacho ametumwa, Anarejea nyumbani na vitu vingine ambavyo hakuambiwa. Maana yake hii ni ishara mbaya kwa mtoto wako. Huyo mtoto ana jini waaridhu katika akili yake. Hii itafikia mahala itakuja kuvuruga ndoa yako mama yangu, kwa kupoteza kumbukumbu, itakuja kuvuruga amani baina yako na ndugu zako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kila ambaye hana maji basi hakikisha kwamba anayapata maji haya kwa ajili ya kwenda kuvuruga yule kiumbe ambaye aliyekaa katika akili yako na ubongo wako. Lengo tunataka tuwe timamu, tuwe sawa sawa. Kuna wengine hapa, Allahu Akbar, muda wa swala ukifika, Allahu Akbar, unatia udhu wako vizuri, na baada ya hapo kipindi unaelekea sasa unataka kwenda kuswali, ile nia ya swala yenyewe unaisahau. Unaanza kujiuliza, Allahu Akbar, hii ni magharibi, hii nia ya magharibi inaitiaje? Kuna mtu mmoja nilimsikia alipoteza kumbukumbu. Yaani baada ya kutia nia ya magharibi ameenda pale kwa sababu yeye amepoteza kumbukumbu, ana maradhi ya kusahau. Baada ya kufika katika mswala wake, ilikuwa ni swala ya magharibi, akasema nawaitu usalli thalatha rakaati, Allahu Akbar. Akasahau kusema salatul magharibi. Yule mtu baada ya kusahau kusema salatul magharibi, akasema na watu usalli thalatha rakaati salatul mashariki. Baada ya kusema salatul magharibi amesema salatul mashariki.
Allahu akbar.
Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Kuna swala ambayo inaitwa salatul mashariki, kuna swala inaitwa salatul mashariki.
Hatari. Haipo.
Yeye amesema na watu usalli thalatha rakaati salatul mashariki, swala ya mashariki. Hakuna swala kama hiyo, kuna salatul magharibi. Yeye baada ya kusema salatul magharibi amesema salatul mashariki. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Ni swala zima la kupoteza kumbukumbu. Mama yangu, muda huu wakati huu simama, nenda kachukue maji, kwa sababu haya maji haya utakayochukua yatakwenda kufungua mwili wako uliofungwa. Umefungwa na nini mwili wako? Mwili wako umefungwa na matambiko. Mwili wako umefungwa na mambo ya tradition. Kuna baadhi ya watu hapa mpaka leo wanaamini mambo ya kimila. Uongo kweli?
Kweli.
Tena ndani ya mwezi huu wa 12 kuna watu wanakwenda kwenye vibanda wakinyokea, wanaamini mambo ya mila, na kuna wengine wanaamini katika masuala mazima ya miti mikubwa, kwa sababu wanachoamini wao wakienda kule ndo wanapata nguvu kutokana na ile mizimu ambayo kwamba wanaiomba. Uongo kweli? Mama, achana na hayo mambo. Kinachohitajika, nenda sasa kausafisha mwili wako kwa fathul jasad. Haya maji haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa nguvu, ameyapa sharafu, ameyapa baraka. Ukiyatumia maji haya kwa kunywa yatakusaidia kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, na ukiyatumia kwa kuoga yataimarisha mwili wako kutokana na fitna na hasadi ambazo unazofanyiwa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Unafanyiwa husda ambazo si za kawaida. Tena nafikia mahala mama yangu, hata ukivaa nguo nzuri kwa hasadi ambazo watu wanazokufanyia, inafikia mahala hiyo nguo umekwenda tandika kuinunua, umekwenda kununua abaya lako la 70,000 au 80,000 au 100,000. Abaya unakuja nyumbani kwako unarinyosha vizuri, alafu badala yake unasema ngoja sasa nilitinge siku ya Idi. Siku ya Idi imefika, unavaa abaya yako ile ile siku ya Idi ile mama yangu, kipindi unatoka sasa mlangoni kwako unashangaa msumari hata ulipotokea, unaanza kukamata kuanzia sehemu ya kiuno mpaka chini. Kipindi unatembea sasa moja kwa moja abaya linachanika kuanzia katikati mpaka chini, linavurugika. Maana yake hii ni hasadi. Kuna watu wameona ya kwamba wewe umenunua nguo mpya na wamefanya hasadi, na Mtume anatuambia iyakum bilhasadi, iogopeni sana hasadi, fa innal hasada yaakulu alhasanat, hakika ya hasadi inakula mema yako yote, kama yaakuluna an-nara fil khatabi, kama unavyoona moto unavyokula kuni. Wewe mama, wewe namna maisha yako unavyoyaendesha endesha, hebu yatazame. Kila jambo baya linakuandama wewe, maanake watu wanakufanyia husda, lazima uyapate yale maji. Utakapokoga yale maji, zile hasadi za watu wote wa maeneo haya Mwenyezi Mungu atakuepusha nazo. Sema inshallah, sema tena inshallah. Hebu wasiopata maji nyosha mkono tujione. Mara tunaweza tukazungumza hapo, mwisho wa siku ukashangaa mshipa umepasuka, damu zinatoka na mtu bado hakuelewi. Unaweza ukasema mpaka macho yakawa mekundu, lakini mtu anakutazama bado hakuelewi. Tutambuane sasa, nani ambaye hajapata fathul jasad? Nyosha mkono. Mwanamume, na kisha anakuambia inuka. Baada ya kuinuka anakuambia elekea kilingeni. Mama, hebu tazama wanawake namna maumbile yao jinsi yalivyo.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Huyo mganga alimtazama mama watu kipindi amevaa ile kanga moja, na baada ya kumwogesha maji mama akawa anaelekea kilingeni. Yule mganga baada ya kumtazama akapatwa na matamanio, akasikika yule mganga akisema maneno, anasema kwa hakika leo mimi sitakuacha. Subhanallah.
Allahu akbar.
Anasema kwa hakika sitakuacha kwa namna ulivyo na namna ulivyopita.
Allahu akbar.
Tazama akina mama leo wanadhalilika katika masuala mazima ya tiba. Uongo kweli?
Kweli.
Kuna baadhi ya kina mama wamezaa na waganga kwa sababu ya viherehere vyao.
Hakika.
Kuna baadhi ya kina mama wamezaa na waganga kwa sababu ya viherehere walivyokuwa navyo.
Hakika.
Leo unaogeshwa na mganga maji aliyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ameelekeza sifa maalum za kuoga maji. Maji haya fathul jasad, mama yangu, una uwezo wa kuyachukua na Kisha ukaenda nyumbani kwako ukayatumia, ukajifanyia zinguo, ukaondosha nuksi uliyokuwa nayo katika mwili wako, ukaondosha laana ambazo ulizopigwa na watu, ulizopigwa na baadhi ya majini ambao wanakufanyia. Lakini pia hayo maji yanaondosha janaba la kijini ambaye anaitwa Ashiku min aljinni, au mmezoea kumuita jini mahaba.
Allahu akbar.
Sema la ilaha illallah. Wale wanaota usiku, wale wanaota wanafanya jimai na majini mahaba, hayo maji yanakwenda kutoanisha mwili wako na kuliondosha janaba la kijini. Sema la ilaha illallah. Kwa mfano katika imani ya Kiislamu, baada ya kuyapata maji, Allah akijalia, siku ya kesho tuna dua. Sema dua, sema tena dua. Hebu utanue mdomo wako, sema dua. Tunaposema dua tunamaanisha hii dua ni dua ya wikaya. Unaposikia wikaya, Allahu Akbar, nazungumza mpaka kamasi zinanitoka. Alafu bado watu wanafanya mzaha mzaha hapo, watu wanatazama tazama tu, wanacheka cheka, wanaona kana kwamba labda kama tunacheza kilindakoi hapo. Allahu Akbar, tunawahamasisha lengo uweze kuokoka na kuondokana na shida. Sema inshallah. Hebu sema alwikaya, sema tena alwikaya. Unaposikia alwikaya maana yake ni kizuizi. Unaposikia alwikaya maana yake ni protection, kwa maana ya kinga. Yaani haya maneno ukiyasema ulimi ukiteleza kidogo unatukana. Protection maana yake ni kinga, ndio maana ya alwikaya. Maana yake ni nini? Tunakwenda kuwakinga kutokana na hiyo dua ya alwikaya. Hii dua mama yangu, kama ulirogwa miaka 10 iliyopita, Allahu Akbar, basi elewa na tambua ya kwamba hii dua itakapofanyika, yule aliyekuroga kama amekufa, nisikilize kwa makini, maana kuna mwingine anasema yule aliyeniroga kama amekufa inakuwaje?
Allahu akbar.
Yule aliyekuroga kama amekufa, basi kizazi chake kitachukua dhamana ya dua ambayo kwamba watakayoifanya. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa maana kizazi chake kitaathirika kwa mabaya aliyoyafanya, kwa sababu mara nyingi mchawi anapofanya uchawi asili yake anakuwa na watu wake maalum ambao anaoshirikiana nao. Kwa mfano kama ndugu ni mchawi, basi baadhi ya ndugu zake wengine watakuwa wachawi. Uongo kweli?
Kweli.
Maana yake wanapaa wote na wanaruka wote. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama, kama ulirogwa, ulipigwa uchawi katika tumbo, ulipigwa uchawi katika miguu. Kuna watu hapa wamepigwa uchawi katika vizazi vyao. Wako baadhi ya kina mama wanahangaika mpaka leo miaka 10, miaka 5, kuna mtoto hata mmoja. Uongo kweli? Kizazi kimefungwa. Yule aliyekufunga, yule aliyekufunga, tunasema kabisa ya kwamba siku ya kesho tunakwenda kuifanya dua hii ya Al-Badri Al-Wiqaya. Maana yake hii dua haitoweza kumwacha salama yule ambaye aliyekuroga. Sema inshallah.
Inshallah. Hii ni kesho, ni kesho, ni
Sema tena inshallah. Hiyo dua inafanyika kesho, hapo mapema kesho dua inafanyika.
kesho,
Nataka nikwambie wewe mama,
ni siku ya Zohar hii, kesho, hiyo kesho.
kesho nataka nikwambie wewe mama ambaye haujapata kadi bado, umechelewa wapi?
Hakika.
Wewe dada ambaye haujapata kadi umechelewa wapi? Biidhnillah tabaraka wa taala, hii dua inakwenda kufanyika kesho. Hii dua itahudhuriwa na malaika, itahudhuriwa na viumbe wa aina mbalimbali ambao wasionekana, watakuja hapa kwa ajili ya kushiriki nasi. Mama ambaye haujapata kadi, dada ambaye hujapata kadi, mtoto wako ambaye haujamchukulia kadi, muda huu na wakati huu, naomba tuitumie hii fursa. Simama, inuka, nenda kachukue kadi yako katika gari. Sema simama.
Kachukue kadi, kachukue kadi, fanya haraka sana. Kadi zimebaki 21 tu.
Kadi zimebaki 21. Wewe ambaye hauna kadi, nenda kachukue kadi. Simama, inuka, kwa sababu dua inafanyika siku ya kesho. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waliopata kadi nyosha mkono juu. Waliopata kadi.
Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako.
Sogea. Hawajapata kadi. 1, 2, 3, subhanallah. Watu 20 hawafiki.
Allahu akbar.
Shusha mkono wako inshallah. Ambao hawajapata kadi nyosha mkono juu. Ambao hawajapata kadi.
Kuna chache.
Haya. Sasa tukubaliane. Endelea kunyosha hivyo. Tukubaliane ninyi ambao hamjapata kadi. Nashuka hapa chini na kushika mkono, mguu mosi mguu pili, tunaenda pale unakwenda kuchukua kadi. Sema inshallah.
Inshallah.
Sema tena inshallah.
Inshallah.
Wewe unataka kusindikizwa? Mimi nitakusindikiza.
Na uondoke.
Toa 10,000 yako ishike kabisa, na shuka chini na kuja kukushika mkono na kusindikiza mpaka kwenye gari ili uweze kupata kadi yako, kwa sababu hii dua inafanyika siku ya kesho.
Na
Sema la ilaha illallah.
la ilaha illallah.
Wale wote wasiopata kadi inshallah, simama, nenda kachukue kadi yako. Kadi ya mtu mzima ni 10,000, kadi ya mtoto ni shilingi 5,000. Inuka, simama, nenda kachukue kadi yako. Hii dua haitaweza kumwacha mchawi salama, haitaweza kumwacha mwanga salama, na kila adui ambaye aliyekuroga, aliyekusababisha mabaya, aliyeharibu maisha yako, subhanallah, kesho inakwenda kuwa ni siku ngumu katika maisha yao. Sema la ilaha illallah.
Ya Rabbi Allahumma, dua Tuzisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi, wakati.